Mambo vipi? Ni kwa kipindi cha miaka tofauti tofauti hapa Tanzania. Hawa ni listi ya wasanii ambao wameshawahi kuwa nominated katika tuzo za MTV EMA. Diamond Platnumz hapa alikuwa nominated katika kipindi cha 2015 Best African Act na alishinda. Diamond Platnumz katika kipindi cha 2015 tena alikuwa nominated kwenye Best Worldwide Africa and India, alishinda. Lakini pia Alikiba Best African Art 2016 akashinda. Na ikumbuke kwamba tuzo hiyo pia ilishawahi kuwa na mvutano hapa na pale kiasi cha kwamba Wizkid pamoja na Alikiba, tuzo ilienda kwa Wizkid, baadaye basi ikabadilishwa na ikarudi kwa Alikiba, kitu ambacho kiliwapa mashabiki mawazo makubwa sana na kwa mvutano mkubwa sana, kwani kura zilipigwa, lakini pia mvutano huo ulisababisha hata watu kutokuiamini tuzo hiyo. Ni kipindi cha 2019 Harmonize alikuwa nominated lakini hakushinda. Diamond Platnumz pia alikuwa nominated mwaka 2021 lakini hakushinda. Ndio kipindi ambacho Burna Boy alikuwa na mvutano mkubwa pamoja na Diamond Platnumz, lakini Burna Boy akashinda pia. Kwa kipindi cha mwaka 2022 Zuchu alikuwa nominated lakini hakushinda. Diamond Platnumz katika mwaka 2023 amekuwa nominated tena katika kipengele cha Best African Act kwa mara nyingine tena, ambako huko ndani kuna wasanii tofauti tofauti kutoka nchi ya Nigeria kama Asake na wengine wengi. Lakini kipindi hichi ni kipindi ambacho ni kigumu katika maisha yake, kwani sidhani kama atatoboa katika mtanange huu mkubwa ambako Asake ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko nominated naye. Bana, Mr. Kuna kwa muda huu, bye bye for now.